السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله ما ذرى الإله ولا برى بشرا ولا ملكا كأحمد في الورى، فعليه صلى الله ما قلم جرى، وجل الدياج نوره المتبسم، فبحقه صلوا عليه وسلموا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sharifu ashamaliza sawa ni ahlu baiti wamjua zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye hata tumweleze tuweze kumfahamisha na kutaka kumjulisha kwa watu, kama tulivyoambia, ikiwa masahaba wenyewe hawakumwelewa kwa sababu amesifiwa na ambaye ametushinda sote. Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa ikiwa amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe kingine chochote ambaye atamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumsifu awe amemshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wakati umeenda mwingi na tamu ikizidi huwa si tamu tena. Hata chai ukiitia sukari kikombe kimoja, utie vijiko sita vya sukari, haitonuka tena sukari kama ile. Kwa hiyo na tuliojazwa na Sharifu ni makubwa na tuweze kuyazingatia ili kujua sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wacha kupendwa na sisi wanadamu. Mtume wa sallam alipendwa na jamadati visiojua kusema, ambao sisi tuviona havina akili, havielewi, lakini vilimpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jabal Uhud, wakati mmoja Mtume sallam anatoka na masahaba wakienda mpaka katika Jabal Uhud, akaambia hii jabali latupenda na sisi twalipenda, kwa sababu mtu yoyote ambaye kwamba wampenda mpaka umwambie kwa mimi nakupenda, atajua kwamba wewe wampenda. Lakini umpende haswa kwa ajili ya nani? Ya Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapompenda mtu basi amwambie kwa mimi nakupenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia jabali kwamba jabali latupenda na sisi twalipenda, na mtu yote ambaye kwamba hakupenda hataki akuone wadhurika au wapata tabu ama wapata shida. Ndio utaona ikiwa nyama ilimtamkia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nimetiwa sumu kwa kumpenda Mtume asidhurike, na yeye sumu ambayo kwamba ilikuwa ni kali. Sasa kwa vitu hivi na vingi na vingi ambavyo kwamba vilimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye huyu Mtume Muhammad sallam akatufundisha tuwafundishe watoto wetu, alimu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu: hubi nabiyikum wa hubi ahli baiti wa tilawati alquran. Tuwafundishe kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wale mahaba ambao wamepewa watoto, ndio mahaba waliopewa watoto hawa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo wakaweza kusimamisha hafla hii kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallam, hali ya kwamba wao ni wadogo, hakujali umri, lakini kwa sababu unampenda Mtume Muhammad sallam, lazima nisimamishe hafla ya Bwana Mtume Muhammad au hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Yote katika mahaba ya kumpenda Mtume wa sallam, ndio akaja katika sehemu kama hii.
Allahumma salli wa sallim.
Ndugu zangu Waislamu, tumeambiwa kwamba tuwafundishe watoto kumpenda Mtume,
Allahumma salli wa sallim.
kupenda Ahlul Baiti na kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni kuwafundisha dini watoto wetu. Leo msiba mkubwa katika jamii ya Kiislamu ni kwamba tumewacha kuwasomesha watoto wetu dini, kuwasomesha watoto wetu Qur'ani. Tumeshika sehemu nyingine ambayo lazima tusome kwa sababu ya mambo ya kiulimwengu. Huwezi kuwa injinia mpaka usome sehemu hiyo nyingine. Huwezi kuwa dokta mpaka usome sehemu hiyo. Na wataka madokta wa Kiislamu, tunataka mainjinia wa Kiislamu, tunataka mapilot wa Kiislamu. Lakini na dini yetu pia nayo tuishike vile vile. Leo skuli zimetumalizia wakati watoto wetu. Mtoto atoka kuanzia saa 11 au saa 12, harudi nyumbani mpaka saa 12. Hana wakati wa kuweza kukaa nyumbani, hana wakati wa kuweza kwenda kuisoma Qur'ani ama kuisoma dini yake. Na haya tuwazungumza kila mahali, ili angalau wazazi wa Kiislamu tuweze kuamka katika usingizi ambao ni mzito na kuweza kuwashikilia watoto wetu kwenda kuisoma dini na waifahamu dini yao. Kuna hatari ndugu zangu Waislamu, miaka itakayokuja ikiwa tutawashikilia watoto wetu, hata watu wa kutuswalisha tutawakosa. Elimu ambayo ya skuli ambao tumeivamia kwa uzuri, mzazi ana shime zaidi. Utaona mzazi amemshika mwenyewe mkono ampeleka mtoto wake mpaka skuli. Utaona mzazi amemkombolea, amemkodishia pengine tuktuk ili amchukue nyumbani na kumrejesha. Lakini haya hatuyafanyi katika upande wa madrasa. Ni kumpa fikra na picha, kumuonesha kwamba yule mtoto huku ndipo pa muhimu zaidi, huku hakuna muhimu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, maadui wa Uislamu wanaosoma Uislamu kuliko sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, sisi kama Waislamu tumefikiria nini? Kwa hiyo Mtume asituambie sallallahu alaihi wasallam, asituambie miaka 3 tumfundishe kuswali, miaka 4, miaka 5, 6, akatwambia miaka 7 tumfundishe mtoto kuswali. Sababu walisoma wale wapoisoma hii hadithi wakachunguza, kwa sababu kila linalosemwa na Bwana Mtume Muhammad sallam ambalo nzuri, wao walichunguza kwa nini amelisema hili na kwa nini hili amelikataza. Tutoe mifano hili la uzuri na ambalo kwamba amelikataza, tuone kwamba wanavyofanya uchunguzi na sisi tuko hali gani ambapo Qur'ani ni baby. Kwanza tuliletewa nasari miaka 5, sasa tumeletewa miaka 2. Mtoto amtoa nyumbani aenda baby class, alale, aimbishwe, afanye hivi, na sisi tumekubali. Sasa ainukia katika mwendo kama huo, kila siku yabadilishwa ili watoto kuweza kufikiria, wafikirishwe pale na wazazi na wao washughulishwe. Tukawekewa sasa, tumeletewa CBC, mtoto aende na tamata skuli, mtoto akapige pasi skuli. Imekuwa mtoto yuwasoma na mzazi wafanyaje? Yuwasoma. Ili yote ni kumshughulisha mtoto aone kwamba hili na haya ni katika kutuvunda sisi, ili watoto wetu wasiweze kwenda kusoma katika dini. Kwa hiyo tusipoamka Jopo lilipokuja hapo Mombasa kuzungumzia au kutaka maoni yetu kama Waislamu au kama wananchi wa Kenya, tuliwazungumzia na tuliwaambia wazi, kwa sababu imamu, mwalimu, usiogope kuzungumza. Lakini wengi wetu sisi wengine huwa tuogopa, tushakuwa na serikali basi huwa tuogopa kuzungumza. Lakini mmoja wetu akazungumza, Said Muhdhar Khitami, ambaye alieleza kisa alipambana na mwalimu katika skuli, akamwambia kwa nini mnawalazimisha wazazi kuweka tuition? Iwe lazima kuwe na tuition, kwa sababu sisi viongozi wa baraza la maimamu, wakati Sheikh Dora alipokuwa ni mbunge maalum, tulimwambia aende akaulize sheria skuli inasema nini,
Tuomba nidhamu kwa waandazi. Waandazi.
sheria ya skuli inasema nini. Ikawa ni mtoto saa 2 aingie skuli, saa 10 ashatoka aende akaangalie. Na haya aweza kuyathibitisha mwalimu wetu Sheikh Muhammad Sheiba ambaye ni mkongwe katika nyanja kama hizi. Kwa hiyo kwa nini watoto walazimishwe kuwa na tuition mpaka Jumamosi? Ilikuwa kwenye asubuhi, sasa ni mpaka saa 8, na skuli nyingine wanakwenda mpaka Jumapili. Yote haya ni kwamba wameona nafasi hizi. Pengine madrasa walipoona kwamba watoto hawapatikani asubuhi, hawapatikani saa 8, wakaweka saa 10. Saa 10 watoto wanakwenda tuition. Ikawekwa baada al-maghrib. Baada al-maghrib mtoto amepewa homework, yuwasoma akiwa skuli, yuwasoma akiwa nyumbani, atasoma nini? Kwa hiyo tusipoamka, ndugu zangu Waislamu, tutapata hawa vijana wa kuweza kupiga watu mapanga, kupiga watu makofi, kwa sababu hana dini katika moyo wake, hana dini katika akili yake. Lazima kusoma tuition si lazima, lakini tulipokwenda kule tukawaambia si lazima, wakasema si sisi, ni wazazi wenyewe ndio wataka. Lakini tunajua kutaka kwao hawa wazazi, je, hawa watoto, kwa sababu waambiwa syllabus haijamalizika, mtoto atafeli, hatopasi vizuri, tuwafanye tuition. Tuition wanaongeza au mnakwenda kulipa katika kule tuition, si bure. Ni moja katika vitega uchumi ambavyo vimewekwa. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, wakati umeenda mwingi, lakini kuna nukta muhimu ambayo nukta hii imetrend au imeenea sana katika social media, mitandao ya kijamii, ikiwa tumeona. Tusikizeni kwa makini,
Mudir
na
Said Karama,
jambo hilo limepatikaniwa hapa katika mji wetu wa Mombasa. Kuna ulevi ambao umeingia, ikiwa mzazi hujui, utaona ni kalamu, yani zile mark pen, au ni vitu vya kuchezea mtoto, wewe utaona ni hivyo, kumbe ni ulevi wa kunusa. Mpaka ilipotewa katika social media, wako wazazi wawili wakatoa ushahidi. Mmoja asema, mimi nawaona watoto huja hapa dukani kwangu kununua maji, kisha mmoja ana kitu avuta toa moshi, mimi nikaona kwamba ni sigara, lakini nikasema vipi sigara ataitia mfukoni simchome?
waandazi mna kelele.
Akataja mpaka skuli, akasema watoto hao wasoma Kikoani. Kikoani haiko mbali, Kikoani huenda pale ukitoka skuli wanakununua kwa huyo mama maji, ndio nafasi ambao wapatiliza waanza kuzinusa zile. Mmoja asema wengine wameshikwa mpaka madrasa wanao vitu hivyo. Mmoja akatoa ushahidi asema mtoto wangu, yani binti yangu, anasema mtoto wangu wa kiume huenda akatumia hichi balcony, kisha waambia angalia, nitatoa moshi.
Yani avuta alafu yatoa moshi. Ile mama asema mimi sijui, naona ni vitu tu vya kuchezea. Kwa hiyo ni ulevi ambao umeingia ili kuharibu vijana wetu. Kwa hiyo lazima wazazi tuwe macho, kwanza tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsoma na kumwelewa ili awe ndio kielelezo chake mtoto. Na huu ulevi tuwe na tahadhari watoto, na unapo mfano hatuombi, lakini ikiwa mtoto wako umemshika na kitu kama hicho, ni kama mfano wa kalamu, basi mpokonye, kisha ujue amekipata wapi, kwa sababu unaweza ukampokonya ikawa sasa yafanya kwa siri siri, lakini utakapokujua amenunua wapi na amekipata wapi, tutaweza pengine kukata makali huu ugonjwa kwa haraka. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumza ni mengi, lakini kuna moja la mwisho. Seneta wetu wa Mombasa, ikiwa tumeona katika social media wiki hii katika bunge la Senate alisimama na akaeleza kuhusiana na madhara ya muguka na miraa, kwa sababu nasikia Mombasa impandishwa ushuru. Sasa wakapiga kelele, kwa nini tumepandishiwa ushuru? Sasa nawaambia kwamba ni kitu ambacho kwamba kimewadhuru jamii ya wapwani kwa ujumla, na haswa haswa akazungumzia jamii ya Mombasa. Mpaka mmoja akasimama kumchallenge kwamba tupe ithbati au kithibitisho au yani ushahidi wa hayo unayosema. Sasa akamwambia Ijumaa nne ijayo nitakuletea ushahidi kuonesha kwamba haya mambo au hizi vitu vina madhara. Kwa hiyo mnaona kwamba tuyazungumze haya na tuweze kuunga mkono. Hatuwezi kuyamaliza, lakini angalau tuyapunguze ile kasi ambayo kwamba imeshika. Tunaumia, tupende tukatae, tunaumia ni sisi jamii ya Kiislamu ndio wengi ambao tunatumia vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallam, atuongoze njia ile nyoka. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallam aongoze vijana wetu. Kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallam, Mwenyezi Mungu atuamshe katika usingizi huu, tuamke na tuwe katika njia ambayo yamfurahisha Mwenyezi Mungu na amridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.